Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Innal hamdalillahi nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'd. Na Muislamu, tunaingia moja kwa moja katika mada yetu. Mada yetu tumeandaa leo sheitani siku ya Kiyama atakukataa. Sheitani siku ya Kiyama atakukataa. Aya inapatikana katika suratu Ibrahim aya ya 22. Sikia, sheitani atakukataa mbele ya muumba wa mbingu na ardhi, mbele ya Allah anakukataa. Waqala shaitani baada audhu billahi minash shaitani rajim. Waqala shaitani lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haq wa wa'adtukum fakhlaftukum wama kana li alaykum min sultan illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina lahum adhabun alim. Sikia, waqala shaitan lamma qudiya al-amr, atasema shaitani zama Allah tayari kuhukumu, hukumu tayari kupita, wa peponi wanaenda peponi, wa motoni wanaenda peponi. Yeye atasimama katikati ya moto, anatolea hutuba wale wafasi wake ambaye aliwadanganya wakamfata. Atawatolea hutuba, atasemaje? Mwenyezi Mungu aliwaahidini ahadi ya ukweli, atakayemtii Allah atamuingiza peponi. Na Allah kawaahidini ahadi ya uongo mkamfuata sheitani, akaahidi ahadi ya uongo mkamfuata, mkamkhalifu Allah, mkamfuata sheitani. Unaona? Sikia gisi anasema inna Allaha wa'adakum wa'ada alhaq wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Sikia, Mwenyezi Mungu aliwaahidini ahadi ya ukweli, lakini nani anamfuata Allah? Allah akasema yule atakayesali akamtii, akamtii yale amekamwamrisha akayafanya, na yale amemkataza akayaacha kwa ajili yake, Allah kamwahidi atampa pepo. Lakini tunamkhalifu Allah, tunamfuata sheitani. Sikia, wama kana li alaikum min sultan. Na huyo sheitani anasema kwamba yeye alikuwa na uwezo juu yako, alikuwa na uwezo. Ukikataa kumtii, hana kasho, hana moto. Bila nakwambia sawa sawa, sheitani ibilisi, sheitani wa kijini, kama haumtii hana moto, hana wala hana kasho atakufunga, hana. Ndio sasa wama kana li alaikum min sultani, yeye ana uwezo juu yenu. Sheitani wa kijini, sheitani ibilisi, sheitani wa kibinadamu hana uwezo juu yenu. Mwenye uwezo juu yenu ni Allah. Anasema mimi nilikuwa sina uwezo juu yenu, nilikuwa sina uwezo kuwafungeni, nilikuwa sina uwezo kuwaueni, nilikuwa sina uwezo kuwafanya vilema, kuwafanya vipofu, kuwafanya viziwi, kuwafanya nini bubu, nilikuwa uwezo sina, nilikuwa tunawadanganyeni, tutakufanya kilema, mtafanya kipofu, kama kunipigia ngoma au kunichinjia, nitakuua, nitakuua. Anakutisha, anakutisha tu, lakini uwezo juu yako hana. Sikia ndugu ya Muislamu, uwezo juu yako hana, hana hiyo uwezo, yeye anakutishaga tu, kama kunifanyia fanya haraka, anakutisha, anakuamrisha usali kwa ajili ya yeye, uache maasi kwa ajili ya yeye kwa nguvu, alafu na unakubali kumfuata. Ndio wamakana li alaikum min sultani, hana uwezo juu yenu, hana uwezo, hana uwezo juu yetu, illa an da'utukum fastajabtum li, isipokuwa nimwaiteni katika mambo yangu mkaniitika, mkanikubalia. Ninawaambieni mnipigie ngoma mkanipigia, mnichinjie mkanichinjia, mnifanye hivyo au kazini mambo ya zina ukawa mzinifu, Miziki ama alikuita sehemu mbalimbali za mishirki, za zina, za miziki, za nini za nini, riba yote anakuita, na wewe unamuitika. Kuna watu kwa hivyo shetani anawaita sehemu zote wanamuitika. Illa an da'utukum fastajabtum li, isipokuwa mimi nilikuwa nawaiteni katika maasi, mnanikubalia, mnanikubalia. Allah akbar. Fala talumuni, msinilaumu, walumu anfusakum, mlaumu nafsi zenu, ambayo msimlaumu shetani na matawi yake, mzilaumu nafsi zenu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye alikuwa na uwezo juu yenu, hana kasho, hana moto, hawezi kufanya uwezo wa kufanya kilema. Wallahi, kama shetani angekuwa na uwezo wa kumfanya mtu kilema au kuua, angeanza kuniua mimi. Lakini uwezo hana. Huyo uwezo hana shetani na matawi yake, huyo uwezo hawana. Fala talumuni, msimlaumu, msinilaumu, anajikatalia, msimlaumu shetani na matawi yake. Shetani wa kijini na matawi yake msimlaumu. Fala talumuni, msimlaumu, anajikatalia. Walumu anfusakum, mzilaumu nafsi zenu. Kwa nini mnanitii? Mmemfuata shetani kwa nini? Mzilaumu nafsi zenu. Maana bimusrikhikum, hii siku ya leo, hii siku ya leo mimi siwezi kuwanusuru. Wama antum bimusrikhi, wala nyinyi hamwezi kuninusuru. Allahu akbar. Anajikatalia, hii siku ya leo mimi siwezi kuwanusuru, wala nyinyi hamwezi kuninusuru. Allahu akbar. Waislamu tuikae hange, tuikae hange jamani, tuikae hange. Mimi hayo yeyote ambayo mmemshirikisha Allah, yeye atakataa kabisa. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, hali mimi nimeyapinga kabla ya hayo, nimeyapinga ambayo mlikuwa mnashirikisha, nimeyapinga kabla. Inna dhalimina lahum adhabun alim, wadhalimu washirikina watakuwa ndani ya adhabu kali hiyo siku ya Kiyama. Nani ambao umemtii sheitani, umemfuata sheitani Ibilisi na matawi yake ya kijini, majini. Watu wanafuata majini kwa kupata faranga au kwa kufanya nini, basi jua kama utakuwa katika adhabu kali tena ya kudumu milele, sababu wewe umemtia sheitani ndo kuwa Mungu wako kwa kumtii, kwa kumfuata. Basi elewa, tutaisha kwa Islamu, sheitani atakukataa. Ndio mada yangu ile. Sheitani siku ya Kiyama atakukataa. Sheitani mkubwa wao Ibilisi na matawi yake ya kijini. Jini leo anakwambia hivi na hivi, unakubali kumfanyia wewe jini, siku ya Kiyama atakukataa. Allah tubariki, tusifate sheitani. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.